Vile mmeambiwa, naitwa Wanami Wamboka. Mimi ni mbunge wa Bumula. Bumula iko Bungoma County. Nimefika hapa leo kusimama na ndugu yangu Obadia. Ilikuwa rahisi sana kwa mimi kuitikia wito wakati Obadia aliniambia tunaenda kuchangia wamama wajane. Hata katika Biblia inaheshimu wajane na mayatima. Sasa tumekuja hapa kwa heshima yenu kumchangia hela. Niwashukuru kwa kumchagua huyu ndugu yangu Obadia. Watu wa Bomachoge mlipiga ndipo. Kijana msomi, shupavu, hata akisimama wewe mwenyewe unajisikia tu mambo sawa sawa. Unajua kule bunge ya Kenya tuko wabunge wengi 349. Lakini wale wanatambulika top 10, Obadia ni mmoja wao. Asanteni sana kina mama, asanteni sana. Na kwa Obadia kufikiria kuweka kikao kama hiki inamaanisha ndani ya roho yake Mungu ameamua kujinyima, ameamua kusimama na wajane kama nyinyi. Angesema tumpe hizi hela aende holiday ng'ambo. Jameni, tukifika 2027 ninamuomba huyo Obadia amechukua ile barabara ngumu ya kusimama na wananchi. Kama Obadia angekuwa mtu hivi hivi, angekuwa sasa anatembea na wale watu wengine akisema maneno ya uongo katika watu wetu wa Kenya. Watu wa Borabu Bomachoge, tafadhali wamama, tunamuomba kwa heshima zote, ikifika 2027 msimame na huyu kijana. Pesa itakuja kumwagwa hapa sana kujaribu kumtoa yeye. Wamama, unajua kura ya mama tunajua ni kura sure bet. Msimame na ndugu yangu Obadia. Pili, katika demokrasia yoyote kuna serikali na kuna upinzani. Sisi tulienda kwa kura 2022. Mimi ni mwanachama wa chama cha DAP, ikiwa ndani ya Azimio. Sisi ndio wale mayatima wa baba Raila Amolo Odinga, na baba alitufunza wakati serikali inadhulumu watu lazima msimame na wananchi. Sasa sisi tunaambia serikali, sisi tunafanya majukumu yetu ya kidemokrasia kupoint out where the government is going wrong. Hiyo ni haki yetu. Wawache feelings. We are doing that which is in the constitution. Watu wa Bomachoge, kama hamungekuwa na watu wanaongea Kenya hii, hawa watu wangemfikisha vidole mpaka kwa macho. Sasa sisi tunaambia serikali kuongea, tutaongea. Kutembelea watu, tutatembelea watu. Kutoa maoni yetu, tutatoa. Kukosoa, tutakosoa. Mkiona wale watu wako hapa, ni wale watu wako serious peke yao. Tukiongozwa na ndugu yetu seneta ambaye hatingiziki, seneta wa power, seneta ambaye haogopi kusimama na wananchi, anaitwa Edwin. Sisi tumeamua tutatembea pamoja kutetea wananchi wa Kenya. Mambo mengi yanafanyika hii Kenya. Tunaambiwa mambo ya affordable housing. Hapa Kisii hatutaki affordable housing. Tunataka affordable education. Tunataka affordable healthcare. Hii maneno ya SHA sasa imekuwa kizungumkuti, haifanyi. Badala ya serikali kutembea kujenga manyumba manyumba manyumba, sisi hatutaki hiyo maneno. Patia hawa kina mama wajane, wapatie afya inayofaa. NHIF ilikuwa shilingi 500 peke yake. Sasa saa hii ni ulipe shilingi 6,000 na ulipe yote. Ole wako ukuwe mgonjwa, ukifika hospitali unaambiwa hapa SHA ilifungwa, SHA ilifungwa, SHA ilifungwa. Watu wetu wanakufa na lazima tuseme haya maneno. Lazima tuseme. Mnataka tunyamaze ama tuendelee kusema? Sahi education system ya Kenya, Mwai Kibaki alitupatia free primary education. Uhuru Kenyatta, rafiki yetu rais mstaafu, akatuletea free day secondary education. Sasa hiyo maneno yote imeenda kando, imeenda. Ukiwa na mtoto shule, pesa ya capitation haitumwi. Lakini wakati 104 billion inatakikana kwa mtandao wa SHA inapatikana. Wakati 45 billion inatakikana kuweka bond ya Talanta Stadium inapatikana. Na ukijiuliza kati ya masomo na stadium, nyinyi mnataka nini? Mnataka nini? Strong priorities. Kati ya masomo na afya, watu wa Borabu Bomachoge, mnataka nini? Basi sisi tunataka afya, hatutaki stadium. Sisi tunataka masomo, hatutaki affordable housing. We want affordable healthcare, we want affordable education. Na sisi tunaamua hawa waheshimiwa tuko hapa. Mimi singetoka Bumula, Bungoma kukuja hapa kama sio mapenzi ya Obadia na nyinyi watu wetu. Tafadhali, tunataka kusukuma hii gurudumu. Mapambano sasa bado yanaanza. Ndugu yangu Sifuna, dada yangu wa Mshomba, Kimilu, mzee mwenyewe commissioner, ndugu yangu kutoka Hamisi Oundo, Kibagendi mwenyewe, msikufe roho na tusiachane. Siku tutakosa kuongea, mjue nyinyi mmekwisha. Mnataka tuendelee ama tunyamaze? Wale wanasema endelea, beba mkono, beba mkono, beba mkono. Wakati wa mapambano ndio sasa unataka kuanza. Kama kuna mtu alifikiria atatutisha, haya maneno sasa imeanza. Uongo una mwisho. Kama kuna ile njia najua iko na mwisho wa haraka, ni uongo. Tukutaneni 2027, mtuletee kijana yetu Kibagendi. Hapana, Obadia. Unajua mimi Kibagendi na Obadia na huyo Clive, sisi wote tunacheza mpira katika bunge ya Kenya. Asanteni sana, tuendelee kufanyia kazi pamoja. Pia mimi niliambia mama naenda kuona wamama wajane, kaniambia nilete kakitu. Mko tayari kupokea?
Echi nchibeti chingiya gaki abanto ba Nyasaye.